Karibu sana katika maombi. Maombi, karibu sana katika maombi. Na leo tutaenda kuomba na kuharibu madhara ya mapepo au kutenda kazi kwa mapepo duniani. Majini, mashetani, mapepo yanatenda kazi mbalimbali kama kuharibu afya ama kuharibu ulicho nacho. Kazi ya shetani ama mapepo ni kuchinja na kuharibu. Unaposoma katika Yohana 10 na mstari wa 10. Kuharibu mimba, kazi ya mapepo hayo. Inaweza yakaharibu mimba, yakaharibu upendo, yakaharibu masomo, inaweza yakaua kabisa. Ni kazi ya shetani kuharibu mapepo, yanaleta mauti. Pia kuna mapepo ya mauti, Kwa hiyo kuna shikwa na bumbuazi. Hayo yote ni madhara ya mapepo, lakini tutaenda kujifunza na kuangalia kwa undani. Fuatilia hili somo kabisa, haya madhara ya mapepo, alafu tutaenda kuomba kwa pamoja. Mapepo yanaweza kuleta madhara mengi. Mojawapo ya mapepo ambayo yanaweza kuleta mapepo yanaweza kuleta ukiziwi, pepo la kiziwi. Unashangaa wewe tu ghafla ulikuwa unasikia vizuri, lakini ghafla kabisa ukaanza hausikii tena, hausikii sauti ya Mungu, hausikii mwanadamu wenzako anapoongea. Maana yake nini? Ili ni pepo ambalo limekuja kuleta maafa ya kuto kusikia. Kila mwanadamu Mungu alimuumba vizuri kabisa, alimuumba na macho, alimuumba kusikia, alimuumba na mdomo, lakini kuna pepo ambalo linaitwa pepo kiziwi. Hebu angalia, unaweza ukajifunza katika kitabu cha Marko sura ya 9 na mstari wa 25. Marko 9:25 anasema, naye Yesu akiona ya kuwa mkutano una kusanyiko mbio, akamkemea yule pepo mchafu, akamwambia, ewe pepo bubu. Unaona, tunaanza kuona kwamba Yesu anakemea pepo bubu na kiziwi. Unaona, akakemea pepo bubu na kiziwi, mimi nakuamuru mtoke huyu, wala usimuingie tena. Hiyo ndio kazi ya mtumishi wa Mungu anapokuja mbele zako. Kazi yake kubwa ni kuhakikisha umekuwa huru, kuhakikisha kwamba wewe sio bubu, kuhakikisha wewe sio kiziwi. Kiziwi wa namna gani? Hauoni fursa mbalimbali, hausikii fursa. Majirani zako, jamaa zako hawakuletei sana zile fursa, maana yake masikio yako yameziba. Hata kama ukiambiwa jambo fulani ni zuri, unashangaa, unapuuzia, lakini baada ya muda unashangaa, unasema mliniambia hili jambo ningeelewa. Unakuwa tu mtu wa hivyo, maana yake wewe ni kiziwi. Emfatisha maneno haya, sema: E Bwana Yesu, ninakataa kila roho ya kuzimu ambayo adui ameniwekea nisisikie, nisisikilize neno la Mungu. Kila pepo aliyekamata masikio yangu ninakataa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kama we ni kiziwi, kiziwi, kama we ni bubu, ninakuapisha sahihi, umtoke mara moja, umtoke mara moja, umtoke mara moja, umtoke mara moja. Asikii fursa, ajui kuongea, ni bubu. Yesu alivyopelekewa akakemea, na mimi nakemea umtoke mara moja, sawa na andiko la Marko 9:25. Toka mara moja, toka mara moja. Roho ya ububu, pepo bubu, pepo ukiziwi, toweka katika jina la Yesu, toweka katika jina la Yesu, toweka katika jina la Yesu. Umtoke mara moja, umtoke mara moja, umtoke mara moja, umtoke mara moja, umtoke mara moja. Funguka, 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 funguka katika jina la Yesu. Uwe huru, uanze kusikia sasa, uanze kusema vizuri sasa katika jina la Yesu. Amen.